Nikukaribishe kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza, leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Tuna topic inasema ndoto 17 zinazoonyesha kwamba unatakiwa uanze kumtumikia Mungu aliye hai na unavutwa ili ukamtumikie Mungu, ila bado unajivutavuta. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 6, maandiko yanasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kwenye ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na sauti yangu ataisikia. Lakini pia kuna kusoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi. Unapomjia mtu kitandani, Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Sasa unapoota ndoto hizi usichukulie poa. Mungu anahitaji ukamtumikie, na tunaangalia ni mambo ambayo yapo kibiblia, lakini pia ni mambo ambayo yametokea na wengi kulingana na uzoefu na sauti ya Mungu, lakini pia na jinsi Yesu alivyowaita wanafunzi na ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Ya maana hizi ni ishara zinazoonesha wito juu yako. Ndoto ya kwanza, unaota unapakwa mafuta, lakini hakikisha unaona unapakwa mafuta na mtumishi unayemwamini na ambaye ni mtumishi kweli wa Mungu, kwa sababu kuna wengine ambao si watumishi halali wa Mungu wanaweza kufanya jambo ambalo silo na mwisho wakajikuta unaharibiwa. Mbili ni ndoto unawekewa mikono ya utabiri. Ikiwa na maana gani? Kumbuka kusoma kwenye point ile ya kwanza kupakwa mafuta, ukisoma kile kitabu kitakatifu cha Matendo ya Mitume 10:38, maandiko yanasema naye Mungu akampaka Yesu Kristo mafuta ya Roho Mtakatifu na ya nguvu, akaenda akaharibu kazi ya Ibilisi na kufanya kazi za Mungu. Kwa hiyo anayepaka mafuta ni Mungu. Sasa Mungu anaweza kuleta malaika au mtumishi ambaye unamjua na unamwamini ili uweze kuamini kwamba kweli Mungu amekuita. Lakini ndoto ya pili, unawekewa mikono na unatabiriwa na mtumishi unayemwamini na ambaye ni mtumishi halali wa Mungu. Lakini cha tatu ni njiwa nyeusi, amineti nyeusi, nyeupe, unashangaa inakuja kichwani au begani. Yesu kipindi anabatizwa, njiwa alishuka kutoka juu na sauti ikasikika kutoka mbinguni, huyo mwanangu mpendwa nimependezwa naye. Na njiwa huwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Lakini ndoto ya tatu, unavua samaki wengi. Tunaona hiyo ni ishara ya baraka, lakini pia ni ishara ya utumishi. Tunaona Yesu anamwambia Petro kwamba hamtovua tena samaki, bali mtaanza kuwavua watu. Kwa hiyo hiyo huwa ni ishara, kwa sababu wanafunzi wengi wa Yesu ni wavuvi. Lakini tano, unawakomboa watu labda kutoka kwenye majanga, moto, kutoka kwenye mito, kutoka kwenye uharibifu, au wanataka kuliwa na wanyama, unakuta unawaokoa, unawakomboa. Basi Mungu amewekea roho nzuri ndani yako, roho ya utumishi, roho ya kuweza kuwasaidia watu wa Mungu ili kuwatoa kwenye kazi za Ibilisi. Kumbuka Yohana 10:10, shetani yeye anachinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo anatupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo anatutumia, na roho ndo inayotumika, roho yako. Ina maana hata kwenye kutumika, ina maana roho zetu ndo zinazotumika na nafsi zetu. Lakini kitu cha sita, unashangaa unaendesha gari nyeupe au ndege au baiskeli. Ina maana Mungu ameachilia huduma. Nyeupe ni ishara ya utakatifu au ishara ya mbingu, lakini gari ni ishara ya hatima, ndege hatima, baiskeli hatima. Sasa inategemea na ukubwa kulingana na ile huduma ambayo uko nayo na kile ambacho sasa kipo kwa muda huo. Saba, unashangaa unapanda ngazi na unafika juu sana. Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo 28 mstari ule wa 12 mpaka mstari wa 17. Tunaona malaika wanapanda na kushuka pale ambapo Yakobo alilala, sehemu ambako Ibrahimu aliwahi kumimina mafuta pale, na Yakobo alipoamka akachukua jiwe pia na akamimina mafuta, na ndo tunaona ni lango hilo hilo ambalo alikuja kutengeneza madhabahu ya Betheli. Lakini 8, upo hospitali unashangaa unawaponya watu, unawakomboa watu, unawahudumia watu, na maana ni ishara ya utu wema. Kwa hiyo Mungu atakutumia. Ndio maana Mungu akasema atakayetaka kuwa mtumishi, kuwa kiongozi wa watu, lazima awe mtumishi wa wengine. 9 ni ndoto unashangaa unahubiri au unaombea watu. 10 ni ndoto unashangaa unaua roho za kichawi au wachawi wanakuvamia wengi unawaua, au unawatoa watu kwenye uchawi, au unawafungua watu kutoka kwenye uchawi, au unawatolea unabii ndotoni. 11 ni ndoto unashangaa unapaa angani na unawazidi maadui, unashangaa unapaa, unapaa, unapaa. Na maana ni ishara Mungu ameweka utumishi na ukuu na roho yako ina nguvu sana. 12 ni ndoto unashangaa unapambana na majoka na majitu hatari na unayaangamiza, labda wanyama, majoka, mijitu mbalimbali. Lakini 13 ndoto unashangaa upo na watumishi wengi wa Mungu, kila wakati unaona watumishi, watumishi, watumishi. Na sasa utategemea ni mtumishi unamwona ni nani na anafanya nini. Kama ni kitu kinachomtukuza Mungu, ina maana huyo ametumwa na Mungu. Lakini kama ni kitu kisichomtukuza Mungu, ina maana huyo ni mtumishi wa shetani, sio wa Mungu. 14 ni ndoto bila kujali ni nani, ana cheo gani, ana ukubwa gani. Kama ukiona anakufanyia kitu ambacho si cha kimungu, jua huyo si mtumishi wa Mungu. Ukiona anakufanyia kitu cha kimungu, basi jua huyo ni wa Mungu. 14 ni ndoto unashangaa unaona mbingu imefunguka na unaona kiganja cha mkono cha dhahabu, ina maana ni Yesu mwenyewe. Au unashangaa unaona mtu mrefu na mweupe, labda unaona miguu tu kama imesuguliwa, kama ni shaba iliyosuguliwa, basi jua ni Yesu mwenyewe Bwana wetu. Lakini 15 ndoto unashangaa unalishwa Biblia au unamezeshwa Biblia. Kumbuka Ezekiel alimezeshwa gombo, ukisoma Ezekiel 1:5. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Ufunuo tunaona pia alilishwa Biblia Yohana. 16 ni ndoto unashangaa umepewa msalaba mtakatifu na malaika au na Yesu mwenyewe. Lakini si msalaba ule wa mauti au wa kutaka kuzika wa maiti, unaona kama ukiona ni wa maiti ina maana huyo ni shetani. Lakini ukiona ni msalaba wa Kristo Yesu na unaona malaika anakupa au Yesu mwenyewe, basi jua ni umepewa jukumu la kuwakomboa watu kwa niaba yake Yesu Kristo. Lakini 17 na mwisho ni ndoto unaona watu wa kwenye Biblia, labda unaona Paulo, unaona Yeremia, unaona Petro, unaona manabii. Kwa hiyo Mungu ina maana amekuita na amekuunganisha na watumishi au watakatifu kutoka kwenye ufalme wa Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Ningependa leo uchukue hatua kwenye maisha yako, utafakari, je, una uhusiano gani na Mungu na Mungu ameweka nini ndani yako? Kumbuka hapa duniani tunapoishi bila kujua kusudi la Mungu hatuwezi tukafika popote na kupata matokeo yanayompendeza Mungu. Naitwa Apostle na nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.